Madhabahu Bwana ina upako wake. Haleluya. Mna furaha, mnacheka, hamna huzuni, maisha yanaendelea. Na nukuu kauli ya mchungaji, kama huna hela hata ukinuna ndo huna. Yaani yaziji. Yaani kama huna unga ndani, hata ukivimba unga hauji. Kwa bora ucheke mwenzangu, unaweza kupata muujiza. Mtu akakutoa buku ya ghafla. Haleluya. Maisha yakaenda. Lakini ukinunia kila mtu kwa shida zako mwenyewe, pambana na hali yako. Mimi nipo Kahama wanapoita Kagongwa pale na miaka 5 sasa. Namtumikia Mungu mahali pale, lakini mimi ni ndugu yenu. Ni mkelu piti kama ninyi. Shalom, shalom. Kumbe mnaijua vizuri. Shalom, shalom. Hata wale wasiojua wataenda kuulizia kwa wengine. Haleluya. Naomba tuingie kwenye somo moja kwa moja ili tuweze kuendelea na kazi ambayo Mungu ametutuma hapa. Sema amen. Na pia niwapongeze kwa ajili ya ujenzi ambao mko nao. Yaani mko vizuri sana. Na hii ngoma inabidi iishe hii mpaka kule. Halafu raia wajae hapa. Semeni amina basi. Kwani ile mabenchi mmeweka kazi na nyani? Si watu au? Lazima mjenge, muongeze spidi ya ushuhudiaji na maombi na mikutano, hiyo ngoma ijae. Haleluya. Maana maji yanafuata mkondo, si ni sawa eh? Na mimi wanasema ukweli, kila mchungaji Bwana ana nyota yake. Kuna mwingine akiwa na washirika 10 anatosheka. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Ukimwambia mzee mbona waongezeke? Hawa hawa ndio wanapeleka mbinguni. Cha kutumaini sina. Paona mwaka wa kwanza mpaka miaka 10, mbona waongezeke? Ni hawa hawa Mungu amenipa wewe. Lakini kuna majitu mengine mwanangu, hata wangekuja hii yani yote kijiji chote, bado jamaa hatosheki, hata mali wilaya yote ije hapa, mkoa wote uje hapa, hatosheki kama mchungaji Adamu. Sisi hatutosheki bwana. Roho ya kutosheka mimi sinaga. Kwa upande wa kanisa, yani hata wangefurika bado naona kama vile Mungu bado ongeza tu, ongeza tu. Na yale maombi ndio anakuta watu. Mtu anakuja ibada ya kwanza leo anasema nimekuja kuwasalimia, na Jumapili tena nimekuja kuwasalimia, mwisho salamu sio salamu, ameshakuwa mwenyeji. Ameshakaa. Wewe ulishaona kanisa gani mgeni mpaka wanamnyenyua? Yaani mgeni na kilo zako nyingi umeshashiba ugali na mandazi huko, uje unyanyuliwe hapa mgeni. Kwa nini nisiambie wewe? Mbona nani apendi raha duniani bwana wewe? Somo kama naandika naitwa endelea kuwa hodari katika Bwana, usiogope vitisho vya adui shetani. Nisaidie kumshika mkono jirani yako uliyekaa naye, halafu mwambie maneno haya kwa ujasiri. Mwambie rafiki. Mwambie tena rafiki, endelea kuwa hodari katika Bwana, usiogope vitisho vya adui shetani. Mwambie tena endelea kuwa hodari katika Bwana, usiogope vitisho vya adui shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua adui yetu namba moja sio mtu, ni shetani, ambaye shetani anatumia watu. Sema amina ya kishindo. Sema amina yenye uhai. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako adui yako ni shetani. Sio mtu, mwambie sio mtu, ni shetani. Mwambie kwa hiyo vita yako yote pigana na shetani. Pigana na roho za giza. Pigana na roho za ushirikina. Pigana na roho za uchawi. Usipigane na mtu. Haleluya. Sababu watu wote ni wema. Ukikataa, jiulize maisha yako kabla ya wokovu ulikuwaje wewe? Ulikuwa mbaya? Asante uliyejibu, ulikuwa mbaya. Hata mimi naye kuhubiri hapa nilikuwa mbaya. Mimi nilikuwa mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava na baba yangu ni mchungaji. Tena wa kanisa la kiroho FPCT Pentecost. Lakini mimi nimekuwa mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava kuanzia mwaka 2010 na kuja kuokoka mwaka 2015 Tegeta, Dar es Salaam. Na nilimwambia mzee wako maana uchungaji na mimi na maono yangu. Kwa hiyo kila mtu akachukua 50 zake. Chukua 100 zako mwanangu na mimi 100 zangu. Maana wakati wa udogo alichapa, akapiga, akashindwa. Bakora hazikusaidia. Lakini Yesu mwenyewe alipotokelezea akaniita, nikasema naam, nikaitika. Tangu mwaka 2015 Mpaka leo nasonga mbele, wala sina mpango wa kurudi nyuma hata kidogo. Hata kidogo. Sema amina. Haleluya. Yaani unajua tu ukishafikia labda hata wewe ukianza kuwa mwinjilisti, baba akakuombea hapa, unaweza ukaalikwa, unaenda unakaa kwa wazee. Wazee waliokuzidi umri, lakini unakaa nao. Nikamwambia mchungaji, sasa mchungaji, mikoba miwili yote umeshika rafiki yangu, si nishike na mimi mmoja. Sema hapana, wewe ni mgeni, wewe leta mikoba yote. Unafikiri kwa umri mchungaji Adamu amenizidi miaka mingapi? Si miaka mingi. Lakini sasa anaona kile kilichoko ndani yangu, anaheshimu, anashika mikoba. Na hata wewe siku kija kwenye kanisa langu umealikwa, hata kama nimekuzidi nitakushikia mikoba. Na kama nikukunawisha, naweza nikakunawisha hata mikono, nawa mtumishi, nawa. Iliwahi aliko mahali fulani Kigoma kule kanisa fulani, mimi ndio mdogo, wengine wote ni watu wazima, wazee, rika la baba yangu, wengine amezidi. Halafu kwenye kunawa wanasema mtumishi wa Bwana tangulia. Naambia hapana, na wewe ni kwanza, hapana, tangulia. Kwa nini? Heshima. Heshima iliyotokana na nini? Na kuwa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe, haleluya. Lakini ningekuwa mpuuzi mwenye wa viduku na kuchonga zile wei za kijinga kijinga za kichwani hazieleweki, wasingenipokea hata begi, wasingenishikia. Kwanza wangeanza kuona wewe kibaka, huyu mwizi huyu ameingia, tuwe makini. Ndio maana unaweza kaingia kanisani watu wote wanakuangalia, yaani mashemasi wanapeana signal, oya kwenye kombo sifunge macho, huyu jamaa tumwamini. Sasa nywele hujachana, umenyoa kiduku, umevaa viguo vieleweki, majizi yamechanika chanika. Kwa kikaa mahali watu wanakusoma na hapo, usifumbe macho. Hii network haijanasa ibada. Sema amina, ubarikiwe katika jina la Yesu. Ambia mwenzako endelea kuwa hodari katika Bwana. Mtikise, mwambie endelea kuwa hodari katika Bwana. Usiogope vitisho vya shetani. Sema amen, barikiwe. Unajua shetani yeye huwa na kawaida ya kutikisa kiberiti. Na hawezi akatikisa walevi, anatikisa walokole. Anatikisa waimbaji, wachungaji, anakuja na tumajaribu, anatikisa. Akiona uko very powerful, very strong, anaogopa. Sema amina, ubarikiwe, haleluya. Lakini shetani akija kwako anakuta na maombi ya kupaka poda, maombi ya kumlemulia shetani. Baba, katika jina la Yesu naenda kanisani. Unapakiana poda shetani. Utaalamu wa mwanangu mpaka utachanganyikiwa. Dunia ina viumbe ambavyo vinatawala, viko viwili tu. Maana hata shetani naye ana watu wake na Mungu naye ana watu wake vile vile, na tunashindana hapa na hii falme. Ndio maana hata na wenyewe wakiwa kwenye vilinge vyao lazima wataje makanisa kwamba yale makanisa yasiendelee, makanisa yasiendelee. Ndio maana mchungaji akitosheka na washirika amepigika. Maana yake yamesema wasiendelee, wasiendelee. Lakini kanisa likiwa moto kama hivi, shetani aingilie wapi? Hata akiingia hapa atajisalimisha mwenyewe. Kwa kweli jamani, mimi nilikuja kutest mitambo, lakini sasa naona kama vile mitambo haishiki, kwa hiyo nimeshindwa. Naombeni tu mniombee niokoke. Au anaamua kusema basi mimi ngoja niondoke zangu. Na hata kama mchawi yuko hapo, mwanangu, imekula kwako. Hupati kitu. Tuko furu pua, furu chuma mwanangu, furu masinono. Tuko furu magazini mwanangu. Chuma cha pua, chuma cha ligusa unase. Ukibipu tunakupigia. Tuko furu dola, furu charge. Umeshaambiwa mwanangu, umeshapewa salamu hapa na mwimbaji. Na mimi nakuongezea tena, sema amina, ubarikiwe. Haleluya. Ninawaombea muendelee kuwa na moto huo huo katika jina la Yesu Kristo. Usipoe, endelea kuwa moto. Haleluya, haleluya. Tikisa mwenzako, mwambie chochea hiyo moto mwanangu. Mtikise, mwambie chochea hiyo moto mwanangu. Mwambie isizimike kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire. Sema ayayayaya. Piga Yesu makofi, haleluya. Weka na vigelegele, haleluya. Piga na miruzi kwa Yesu, haleluya. Sema aya. Sema da. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe tena. Waefeso sura ya 6, naomba nikusomea haya maandiko kuanzia ule mstari wa 10. Sema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nini, bali ni juu ya falme. Nimeishia hapo, tuangalie hizi falme. Falme, mamlaka, wakuu, majeshi ya pepo. Halafu kwa sababu hii vaeni silaha. Bwana asifiwe. Kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Maanake hakuna ufalme unaokosa mamlaka. Juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Hebu sema pepo wabaya. Sema kwa sauti, pepo wabaya. Kwa hiyo kushindana kwetu sisi, anaandika Mtume Paulo anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari. Kuzidi maana yake ni kuendelea kuwa hodari. Hebu sema kuendelea kuwa hodari. Mtikise mwenzako, mwambie kuendelea kuwa hodari katika Bwana. Mwambie vaa silaha zote. Mwambie vaa silaha zote. Mwambie kwa sababu wewe unashindana na falme, unashindana na wenye mamlaka, unashindana na wakuu wa giza, unashindana na majeshi ya pepo wabaya. Okay, kwa hiyo tunakubaliana wakuu wa giza wapo, ndio? Tunakubaliana wafalme wapo, tunakubaliana mapepo yapo. Mungu asaidie sana. Haleluya. Sasa kama sio hodari, unaposikia majeshi ya pepo wabaya ni kuanzia mapepo 1000 kuendelea. Hilo inaitwa jeshi. Bwana asifiwe. Na Mkristo yoyote inatakiwa awe na uwezo wa kupambana na mapepo 1000. Mkristo mmoja inamlazimu awe na uwezo wa kupambana na mashetani 1000. Sasa muulize mwenzako, hata kamoja nakaweza? Muulize, hata kamoja nakaweza? Katika hayo majeshi ya pepo wabaya, maana yake yanamilikiwa na mfalme. Kwa hiyo kunakuwa na mfalme wa anga. Unapoiona Nyakanazi na mfalme wake wa anga, mfalme wa anga la Nyakanazi iko ndani ya Kagera hii, sio? Mfalme wa anga la Kagera kama mkoa ni mfalme mwingine, lakini pia mfalme wa hapa ni mfalme mwingine, ambao wana vitengo vyao. Ndio maana wamevigawa. Ukisoma Biblia Habari Njema yenyewe imechambua vizuri namna ambavyo iliandika, ni vile hatuko na muda, lakini elewa ya kwamba wanaoshindana na vitu vya namna hii ni majayanti wa kiroho, wababe wa kiroho, majitu ya maombi, majitu ya kufunga. Haleluya! Mimi napoliona hapa sio vizuri kusema, lakini nimeshatandika siku 40, masaa 12, siku 40. Nilipiga target kabla niende chuo lazima nimbeleze 40 kwanza. Ni maombi. Kwa nini? Najua tunashindana na wafalme. Sasa Mkristo anaweza kajiona yuko salama, lakini ukijicheki tabia zako utagundua katika yale majeshi na katika vile vikosi kwenye ulimwengu wa roho kuna kikosi kimoja kinakusumbua. Inaweza kama ni kikosi cha magonjwa, kikosi cha umasikini, kikosi cha kukosa pesa, kikosi cha kusoma lakini kazi haupati, kikosi cha mikosi. Kila ukienda mahali unakataliwa, una vyeti vyote, unapata kazi ndani ya mwezi mmoja wanakuchukia watu wote. Tunajiuliza, mbona mimi nimeokoka? Mbona mimi nimesali? Mbona mimi nimeomba? Unaomba lakini haujajua engo gani ya kugusa kwenye maombi yako. Maana ni lazima ujue kwamba ni engo ipi inayonisumbua. Kwa mtu mmoja amenipigia simu jana usiku, niliye kuhudumu mahali fulani, nikafundisha somo hili hapa. Akaniambia, mtumishi, nilikuwepo siku ile nahubiri lile somo nikalielewa, lakini mimi nina shida fulani, nahitaji unisaidie maombi. Nikamuuliza una shida gani? Akasema, mtumishi, mimi tamaa ya wanawake inanisumbua balaa. Tulia nikueleze, kila unachokiona wachungaji wanapambana nacho, jamani toeni, jamani ombeni. Unapoona anakazania hapo, anaposema ombeni, kuna kikosi kinachohusika na maombi kinazuia kwamba unataka kuomba Lakini huombi. Sasa unajiuliza swali, kwa nini nataka kuomba lakini siombi? Kwa nini? Wangapi imewahi kutokea hivyo? Ni mfano tu. Tuko wengi. Tafsiri yake ni nini? Katika ulimwengu wa roho kuna pepo aliyekabidhiwa hicho kitengo na wewe hujamjua. Ndio ngoja nijaribu kuomba, baba baba baba, unaishia njiani. Kwa nini mimi siombi kama mchungaji? Kwa nini mimi siombi hata dakika 5? Sasa kuanzia leo usiende kujiuliza kwa nini. Nenda kamshughulikie yule pepo aliyekabidhiwa hicho kitengo cha kukufanya usiombe. Kamwambie sasa nimesha kugundua, nimesha kujua wewe pepo na kitengo chako, ninakutimua wewe na walioko nyuma yako, mimi sasa nitaomba. Sasa yule bwana nikamuuliza, my friend, pole sana kwa hiyo changamoto, wako peke yako, wako wengi sana. Nikamuuliza una mke? Akasema ndio ninaye. Nikamuuliza una watoto wangapi? Akasema na watoto wawili. Una miaka mingapi kwenye ndoa? Akasema miaka karibia 7. Akasema lakini zamani nilipoanza wokovu nilikuwa vizuri, lakini miaka ya katikati yani nasumbuka, muda mwingine wananifuata wenyewe, najiuliza mimi sio tajiri, mimi sina fedha, kwani wananifuata? Ni mtumishi niombee. Pepo amekabidhiwa kitengo. Shetani huwa hapewi mshahara, hata usipomshahara mshahara, yeye kazi yake ni mtesaji tu. Ndio maana anaweza akaenda kwa mtu, kamwangalia mtu, jamani, hata vigezo vya kulogwa hana, pesa hana, kiwanja hana, nyumba hana, na wewe ushangaa hata mume mwenyewe hana, aliolewa akafukuzwa, maisha ya kuungaunga. Sasa unajiuliza shetani kwani asiende kuloga matajiri jamani? Wewe una mawazo chungu mzima na bado tena unalogwa. Ndio maandiko yamesema pepo anapotoka hupita mahali penye maji akiangalia mahali pa kukaa, lakini anakosa, anasema nitarudi nyumbani kwangu. Anakuta nyumba haina Yesu, haina Roho Mtakatifu, haina maombi. Anasema okay, kumbe nyumba sasa imekuwa kubwa sana. Nikawaambie na wenzangu, ama kuambia wenzake wazee, kuna geto liko limesafishwa, liko wasiwasi, twende. Kwa anachukua wenzake 7 wabaya kuliko yeye, yanakuja kwenye kamwili kamdada, baba, yanaingia 7 na jumlisha yule mmoja 8, pa 8. Unakaangalia kabinti kadogo lakini kazizi, kadogo lakini kamea, kadogo lakini kanaiba, kadogo lakini akapendi shule. Utakuwa unajiuliza hivi na kenyewe haka. Hata ukisema ukapiga hapo unashika mkono akarusha hivi na mwili wenyewe huu, lakini unakuta kabinti kajeuri, kana mikwala, kana matusi ya ajabu. Hakuna hata kama ni kamke kako nakaangalia sasa, haka nikipiga napiga wapi? Lakini anasema hivi, ili muweze kushindana siku ya uovu. Hebu sema siku ya uovu. Mwambie mwenzako siku ya uovu naijua. Muulize mwenzako siku ya uovu naijua. Hiyo siku inapotokea mwanangu, ni kushindana nayo. Siku ya uovu ipo, siku ya kujaribiwa ipo. Manake uovu unatembea, uko around, unatembea. Unaweza kukutana nao sokoni, shuleni, dukani, kanisani, unaweza kukutana nao. Sasa usiniulize uovu kanisani unaingiaje? Unaenda kaiangalia Biblia, shetani anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Okay, labda niseme kitu moja. Kwani nyie wadada, mabinti au na vijana tuseme, hakuna mabinti ambao ukitumwa sokoni unaona wanaume wanakusimamisha? Haitokei, sio? Basi nyie mko vizuri, haijawahi kuwatokea nyie mabinti wadogo zangu. Haitokeage? Hamuitwi? Hamuitwi? Okay, wanaokuita wote wana nia njema. Narudia tena, wanaokuita wote wana nia njema. Hiyo ni siku ya nini? Ya uovu. Ni siku ya uovu ambayo shetani anakutokelezea, ni kitengo kimetumwa, na kama hauko imara, haujasimama na neno na maombi, ikitokea siku ya uovu imekula kwako. Mungu wetu atusaidie sana. Punga mikono yako juu namna hii, sema amina katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa angalia waraka wa kwanza Yohana sura ya 3:8 hadi 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3:8 hadi 10, utaona 8 hadi 10 inasema hivi, tusome pamoja. Inasema atendaye dhambi ni wa Sema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hebu sema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu asiyempenda, asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Tupungiane mikono hivi, haleluya. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Anasema hivi, atendaye dhambi ni wa nani? Ibilisi ana watoto. Hiyo haki aliipata kwenye bustani ya Eden. Alipowadanganya Adamu na Hawa, tunaona kizazi kiligawanyika mara mbili, wakatokea wanaomwabudu Mungu na wanaoabudu mashetani. Soma utaona kwenye uzao wa Adamu anazaa watoto wangapi? Wawili wanahesabika pale, mmoja anaitwa Kain na mwingine anaitwa Habel. Wameenda kutoa sadaka, mmoja akaingiwa na roho ya shetani akamfyeka ndugu yake, si sawa? Maanake uzao ukagawanyika, wakaenda mpaka kina Enoko, kwa kina Seti, wakatokea wanaotaja Mungu na wanaotaja mashetani. Wana wakabadilika. Na sasa mpaka mtu aitwe mwana wa Mungu sharti aokoke. Wokovu. Anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Sasa kwa maandiko haya, kila mmoja wetu hapa alishawahi kuwa mwenyeji kwenye ulimwengu wa giza. Alishakaa na shetani, walikaa labda kwenye baa wanakunywa pombe, wengine walikuwa labda makahaba, wengine hivi na vile, lakini neema ya Mungu ikatuokoa. Sasa unapookoka unatangaza vita na shetani, vita ya waziwazi. Kwa hiyo mwanangu, lazima ujipange kushindana. Punga mikono kama tuko pamoja, sema amina, ubarikiwe. Sijui kama unanielewa vizuri, lakini ile somo lichukulie mantiki kubwa sana. Ndio maana wenzetu mitume walipookoka hawakuona ulokole kama ni kitu cha lele mama, waliona wokovu kwanza ni vita. Nenda kamwangalie Petro alipojazwa Roho Mtakatifu, hakuogopa kufa, akaenda akawaambia, enyi Wayahudi, yule Yesu mliyemsulubisha sasa yuko hai. Lakini mwanzo alikuwa anafanyaje? Anaogopa. Paulo akaja akamalizia sentensi ya kibaba akasema, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako jipange kwa ajili ya vita kila siku. Muulize umeelewa eh? Mwambie kwa sababu wewe na shetani hamna urafiki tena, hamna undugu tena, hamna ujamaa tena, ninyi ni maadui. Sema amen.